Yes, moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunamwona Zanzibar Finest Feisal Salum Abdalla Feitoto akiwa naye anawasili hapa na anajisogeza taratibu kuweza kusogea kunako basi la timu ya taifa. Zanzibar Finest Feisal Salum Abdalla Feitoto akiwa naye anawasili hapa na anajisogeza taratibu kuweza kusogea kunako basi la timu ya taifa.
Kidogo kidogo.
Eh? Dakika moja.
Nitazungumza. Si ngoja tufike kwenye basi basi. Kwenye basi tutazungumza.
Yes, Feisal Salum Abdalla huyo Feitoto akiwa kwenye harakati hizo za kuweza ku
Kidogo kidogo.
Eh? Dakika moja.
Nitazungumza. Si ngoja tufike kwenye basi basi. Kwenye basi tutazungumza.
Yes, Feisal Salum Abdalla huyo Feitoto akiwa kwenye harakati hizo za kuweza ku
Tumeanza vizuri katika mchezo wetu wa kwanza, kwa hiyo tumeshakaa wachezaji, tunajua umuhimu kwa mchezo unaokuja. Kwa hiyo mimi naamini tutapambana, tutapata matokeo katika mchezo.
Kitu gani ambacho uliwasoma zaidi Uganda na ukafanikiwa kulinda na kupata alama tatu ugenini?
Tuliwasoma kwa sababu mchezo ulikuwa open, kwa sababu wao walikuwa wanatafuta alama tatu na sisi tulikuwa tunatafuta alama tatu. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amejitoa zaidi ndio mtu ambaye amepata matokeo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Sopo. Game ilichezwa Misri kwa maana Uganda ilitumia Misri kama uwanja wake wa nyumbani. Kwenu nyinyi ilikuwa ni favor kwenu kwa wao kucheza kama mlihisi kama mnacheza neutral ground?
Ya kwetu ilikuwa ni favor kwa sababu Uganda Misri sio nyumbani, kwa sababu na sisi Misri sio nyumbani. Kwa hiyo tulijua kwamba wote tupo ugenini. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwa amejitoa zaidi ataweza kupata matokeo. Asante.
Utakuwa mchezo tofauti, utakuwa na approach tofauti na tulipocheza Misri. Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu nao watatafuta kulipa kisasi, watatafuta matokeo zaidi ili kujiweka nafasi nzuri ya kufuzu. So na mimi sisi tuko tayari na tuko tayari kukabiliana nao nyumbani. Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamia tupate matokeo mazuri.
Ugumu ulikuwa wapi labda katika mchezo wa kwanza?
Mechi ilikuwa ni ngumu ukizingatia kila mtu ana nafasi, alikuwa na nafasi, so na wao walikuwa na uhitaji wa mchezo na sisi tulikuwa na uhitaji wa mchezo, ndio maana mechi ilikuwa ni ngumu.
Matarajio yenu mkiwa kama wachezaji katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Tunataka kumaliza kazi nyumbani.
Mnataka kumaliza kazi nyumbani. Basi neno lako moja kwa mashabiki ama Watanzania wanataka kusikia chochote kitu kutoka kwako Sospeter.
Tunawakaribisha, tunarudi nyumbani, tunahitaji support yao zaidi ili tuweze kufanikisha kwa pamoja tuelekee AFCON.
Yes, bado tunashuhudia nyota tofauti tofauti wa taifa Tanzania akiwa anawasili hapa kunako uwanja wa ndege wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu si mwingine ni Kelvin John, wengi wakimfahamu kama Mbappe, Mbappe wa Tanzania. Ni nyota anayekipiga ndani ya klabu ya Genk na moja kwa moja tunaye hapa. Yes, ikiwa muda huu wengi wakiwa wametulizana majumbani wakipata daku, ndio muda huo huo ambao timu ya taifa ya Tanzania ikiwa inawasili hapa kunako ardhi ya Tanzania ndani ya jiji la Dar es Salaam, na ni uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yes, timu ya taifa ikiwa inawasili kutokea Ismailia Suez Canal kule ndani ya Misri walipokuwa na mchezo Wa kimataifa wa kimashindano dhidi ya Uganda The Cranes, mchezo ambao ulitamatika kwa alama 3 kwenda moja kwa moja kwa timu ya taifa ya Tanzania na Watanzania wote. Goli safi la Simon Happygod Msuva, cross safi kutoka kwa Dickson Job. Yes, nyota ambao wameweza kupambania timu ya taifa, wameweza kuvuja jasho, maji na damu kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania na kwa Watanzania wote tunatoka kimasomaso kwenda kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele kunako hatua hii ya makundi na kuweza kujihakikishia ushiriki wa michuano ya AFCON inayotarajia kufanyika kule ndani ya Ivory Coast. Ndivyo ambavyo wamewasili, tumeshuhudia hapa Mbwana Samatta, Simon Happygod Msuva, tumemshuhudia Faisal Salum, Aishi Manula na nyota wengine wengi wakiwa wameungana na kikosi kuhakikisha kwamba wanawasili salama na kuanza maandalizi salama. Hili ni kundi la pili na la mwisho kabla ya kutangulia na kundi la hapo awali ambalo liliwasili mapema hapo jana. Yes, kundi ambalo liliongozwa na nyota wengi akiwamo Ibra Bacca, Dickson Job na nyota wengine wengi ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa. Hivi sasa basi likiwa linaondoka kujirejesha tayari wachezaji kuanza kempu yao wakiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Uganda The Cranes unaotarajia kutimua vumbi tarehe 28 ambayo itakuwa ni Jumanne ya mwezi huu Machi. Ni kusubiri na kuona itakuwaje. Mimi ni Nixon Bone, asante sana Jaffa Mipango, mpaka wakati mwingine.